Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, anasema Sheikh Sha'rawi, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Limadha tashhad? Limadha tashhad? Liannaha lam ta'ud musakharatun lilinsan tatba'u awamirahu fi at-ta'ati wal-ma'siyah, fahawasuka musakharatun laka biamri llahi fi lhayati dunya wa hiya musabbihatun wa abida, faidha ata'atka fi ma'siyah fainnaha tal'anuk, fainnaha tal'anuka liannaka ajbartaha ala al-ma'siyah, fatati yawma al-qiyamah watashhadu alayk. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, yauma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Limadha tashhad? Liannaha lam ta'ud musakharatun lilinsan tatba'u awamirahu fi at-ta'ati wal ma'siyah, fahawasuka musakharatun laka biamri llahi fi lhayati dunya wa hiya musabbiha wa abida, faidha ata'atka fi ma'siyatin fainnaha tal'anuk liannaka ajbartaha ala al-ma'siyah, fatati yawma al-qiyamah watashhadu alayk, watashhadu alayk. Naam, anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh katika aya hii, yauma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Na aya hii tunaikuta katika surati Nur aya 24. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale alladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, wale ambao wanawasingizia uongo wanawake wema wasiokuwa na makosa yote, wakawasingizia uchafu, basi hawa wamelaaniwa duniani na akhera, na watakuwa na adhabu kali sana. Siku gani? Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo itatoa ushahidi dhidi yake mtu mwenyewe. Nini? Kitu gani? Ndimi zao, alsinatuhum wa aydihim, na mikono yao itasema kweli tu dhidi yake mtu mwenyewe, wa arjuluhum, na miguu yao itasema kweli, yote yale bima kanu ya'malun. Siku hiyo itasema naam. Kwa hivyo aya hii, na ukitizama siku watutumbukizwa ndani wale wakosefu na wakawa katika adhabu, Mwenyezi Mungu atasema islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa ule ukafiri mlikuwa mkiufanya. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaifunga midomo yao, tutaipiga zipu. Watukalimuna aidihim, na mikono yao ndio itakayotusemesha kutoa ushahidi dhidi yao wenyewe. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Hii katika surati Yasin tunasoma aya hii, aya ya ngapi? Ya 65. Na kadhalika kama unakwenda katika Fussilat, Mwenyezi Mungu ametaja namna gani binadamu siku hiyo atakuwa katika hali gani, hali ya kwamba hapa sasa hivi anafanya anavyotaka, anaituma mikono yake katika kontroli yake, miguu yake, macho yake, mdomo wake, masikio yake. Na anasema siku watapofufuliwa aadaullahi, maadui wa Mwenyezi Mungu. Hiyo inazikuta aya katika Surat Fussilat katika aya ya 19 na kuendelea. Watapofufuliwa aadaullahi ila nar fahum yuzaun, wakipelekwa kila mmoja na sehemu wanakwenda wao anaostahiki kuingia. Hata idha ma jauha, watapofikia kwenye moto, halafu shahida alaihim, utatoa ushahidi dhidi yao, sam'uhum, masikio yao, Wa absaruhum, na macho yao, wa juluduhum, na ngozi zao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Halafu kisha watasema waqalu lijuludihim, watasema kuambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatoa ushahidi dhidi yetu? Mkijistarehesha kwa ajili ya nyinyi ngozi unapogusagusa ukapapasa ngozi ulikuwa unaona raha wewe. Ngozi atasema la, ulikuwa ukiniamrisha. Waqalu lijuludihim, watasema kuambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatoa ushahidi dhidi yetu? Qalu, watasema siku hiyo ngozi zitasema, antaqana Allah, ametufanya Mwenyezi Mungu ndio tuweze kusema. Antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay, yeye ndio mwenye kuipa amri ikawa kila kitu kinasema, sio midomo tu. Kulli shay, kila kitu kitasema. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun, na yeye ndio aliumba kwa mara mwanzo na kwake ndio tunarudi. Kwa hivyo tukitizama hapa, Sheikh Sharawi anasema kwa kuuliza limadha tashhad yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, kwa siku hiyo itatoa ushahidi ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa wale waliokuwa wakiyafanya. Limadha tashhad, Sheikh Sharawi anauliza limadha tashhad, kwa nini atoa ushahidi? Anasema liannaha, kwa sababu vitu hivyo ndimi, mikono, miguu, siku hiyo liannaha lam taud musakharatun lilinsan, haijawa tena basi mpaka hapo haimo tena katika kontroli ya binadamu anaifanya anayotaka. Mwenye kutoa amri binadamu nafsi yake huipa amri kila sehemu ya mwili wake ikifanye, na wao wanatenda tu, hawawezi kukataa, wanatekeleza amri. Kwa hivyo sasa hivi sasa iko katika amri ya binadamu. Wakishafufuliwa, lam taud musakharatun lilinsan tatbau awamirahu, haipo tena katika kontroli ya binadamu ikifuata amri zake, fi taati wal maasiya, katika kutii au kufanya maasi. Anasema Sheikh Sharawi, fa hawasuka musakharatun lak, hisia zako zote, sensi zako zimeamrishwa zikutii wewe, biamri llahi, kwa amri ya Allah, fi lhayati dunia, katika maisha ya duniani, viungo vyako, mikono yako, macho yako, masikio yako, mdomo wako, kila kitu chako, hawasi zako zote, sensi zako zote, zenye kuhisi, hisia zako zote zimepewa amri za kukutii wewe kwa amri ya Allah, biamri llahi fi lhayati dunia, katika maisha ya duniani tu. Halafu juu ya yote haya akaijalia wahia mikono yako na mdomo wako na macho yako na masikio yako, hivyo ni musabbihatun wa abida, vinamsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa na venye kumwabudu. Fa idha ata'atka fi ma'siyatin, basi viungo hivi vikiwa vitakutii wewe katika maasia, fa innaha talanuka, ujue kwamba huku vinatii na huku vinakulaani. Fa innaha talanuka, vinakulaani. Kwa nini? Anasema Sheikh Rawi, liannaka ajbaltaha ala almaasiya, kwa sababu wewe umevilazimisha vifanye maasi, wao havitaki. Wao Mwenyezi Mungu ameviumba mikono yako, mdomo wako, macho yako, masikio yako, musabbiha, vinamsabih na vinaabudu, wa abida, njia zao zenyewe za kuabudu. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa control kwa amri yake, amekupa control ya viungo hivyo, control ili vikusaidia kutenda mataa na mema zaidi, lakini badala yake umeviamrisha vifanye maasi. Mikono ikamate, masikio yasikie maneno mabaya, macho yatazame macho vitu vibaya, mdomo useme maneno mabaya. Sasa haya ikiwa vinakutii kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha ikutii katika dunia hii, fa innaha fa idha ata'atka fi ma'siya, ikiwa nakutii katika maasi, fa innaha tal'anuka, jua hivyo ujue kwamba vinakulaani, liannaka ajbartaha ala almasiya, kwa sababu wewe umevilazimisha vifanye maasi. Fatati yawma alqiyamati wa tashhadu alayk, fatati yawma alqiyama wa tashhadu alayk, itakuja siku ya Kiyama vyote vitatoa ushahidi dhidi yako. Hadha wallahu a'lam.